Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kama unavyoona hapa tuko Bowa Matopeni, tuko Bowa Matopeni na hii ni madrasa hapa, na tumefika hapa katika Kwale County kwa minajili ya kuja kuanzisha mradi wa kisima. Kama unavyoona, alhamdulillah, mafundi wanaendelea na uchimbaji wa kisima, na kisima hiki kimesimamiwa na dada yetu Atuni Twaha. Sijui nitakuwa nimefanya vibaya kumtaja jina lake. Basi tunachokiomba tu ni Mwenyezi Mungu ambarikie mama yetu huyu, na pia awabarikie wote ambao wanaoshirikiana na sisi. Mwenyezi Mungu awabariki wote wale ambao wanaoshirikiana na sisi kwa minajili ya kufanya khairati kama hizi. Barakallahu fikum. Na mradi ukikamilika inshallah tutarudi tena hapa hapa na tuje tufungue inshallah.
Assalamu alaikum. Mimi kwa majina naitwa Menuri Nuri Pango. Mimi ndio mwenye mji wa hili boma ambapo madrasa imejengwa. Tuna shukrani kubwa kwa ajili ya kuwa tulikuwa tukifuata maji kule nyuma msikitini hatua ndefu, tukituma watoto wa madrasa kuchukua maji, lakini sasa madhali kheri hii imetufikia, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amjazie, amzidishie, palipo na uzito alete wepesi, na palipo na wepesi azidishe wepesi zaidi. Alhamdulillah, jazakallahu khair.
Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, basi inshallah hii lugha ya kuwa tulikuwa tukiyafuata maji mbali, tulikuwa tukitembea kilomita 1.5, kilomita 2, kilomita 3, kilomita 5, kilomita 10. Inshallah lugha kama hii tutakuja, hata kama si kwa kuiondosha kabisa, lakini na imani tutaweza kuipunguza kwa kiasi kikubwa. Na hizi ndo lugha za kila mahali, kila tunapokwenda watu wanalalamika kuwa ili wanwe maji, wapate maji, basi ni lazima watembee masafa marefu. Inshallah tutaweza kuipunguza lugha kama hii katika maeneo yote yale ambayo lugha kama hii imekita. Inshallah tutaipotoa, tutaiondosha, tutaisumua, tutaing'oa lugha kama hii kwa kupitia nyinyi watazamaji wetu wapendwa. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuombeni Mungu. Maji haya inshallah yatakuwa yakitumiwa na wanakijiji wa eneo kama hili, lakini pia watoto wa madrasa pia nao watakuwa wakitumia Madrasatul Mukhlisin Al-Islamia. Basi Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi sote. Jina la madrasa tuambie ni madrasa ya wale watu wenye kufanya amali kwa minajili ya Mwenyezi Mungu, si kwa ajili ya watu wala vitu. Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie haya tunayofanya yote iwe tuyafanya kwa ikhlas, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa ajili ya watu wala vitu. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.